Kila kitu ni cha kukataa, dini kuja hivyo. Ala kulli hal. Kwa hivyo tunarudi nini bid'a? Msingi wa kwanza, bid'a ni kuzusha jambo katika dini. Dini imekwambia swali kila siku swala ngapi? Ukiweka ya sita, hiyo ni bid'a. Tupo vizuri sana. Dini imekwambia swala ya asubuhi unaswali rakaa ngapi? Ukiswali tatu, hiyo ni nini? Ni bid'a. Taban sikusahau ha? Ukiswali tatu kwa maana ukaongeza ya tatu kwa kukusudia. Waila mtu kama amesahau akishtuka ameswali raka tatu, itakwenda katika hukumu za kifikihi. Wala hatuwezi kumwambia amefanya nini? Amefanya bid'a, kwa sababu sahu na nini zinasamehewa katika dini. Dini imekwambia dhuhuri fanya swali rakaa hizi, ukiswali tano ama tatu, bid'a haiko kwenye kuongeza tu, iko pia kwenye kunini? Kuondosha. Ni bid'a. Hakuna swala ya dhuhuri ya rakaa tatu. Swala ya adhuhuri ima ni nne ama ni mbili kama ni kasri, kama iko katika ahkamu za nini? Za kasri. Na hivyo wewe umeambiwa Ramadhani funga min alfajri ila ghasaqil, yani ila almaghrib. Wewe wapiga paka saa 6 Sheikh. Hayo masaa matano na sita na masaa 6 uliyoongeza, nani kakupatia? Nani kakupatia? Ni bid'a hiyo. Wewe kwa sababu saumu ni ibada iliyowekwa na Mungu, ni sharia, ni dini. Haji, sala na mengineo yote, hakuna nafasi ya binadamu mwingine kuingilia kupangua mipangilio hii. Hakuna nafasi hiyo. Hakuna kukaa maulamai wakakubaliana, bwana, huu ulimwengu wa haraka, hizi swala za raka nne ni nyingi, wacha sisi tufanye moja. Ulimwengu wa teknolojia, sio? Hatuwezi. Hiyo ni bid'a, sababu wewe waingilia kazi ya Mungu. Lakini tutavaa vipi? Tutasafiri vipi? Tutaishi vipi? Tutaweka mafeni, tutaweka air condition, tutatandika mazulia, tutajenga nyumba juu ya anga bila ya vipia ikiwa itawezekana. Haya hayana alaka na bid'a, haya hayana alaka na bid'a. Wa ila sote tuko kwenye bid'a. Wanaosema bid'a na wasiosema bid'a wote wako kwenye bid'a, kuanzia msikiti wa Haram, msikiti wa Madina, Saudia mzima, Maka mzima ilivyojengwa sivyo ilivyokuwekwa wakati wa nani? Matreni, mabasi, manini. Watu wakienda haji kwa ngamia na farasi, walikuwa hawaendi kwa ndege wala kwa meli wala kwa train wala kwa magari. Yani bid'a kwa mtazamo huu ni kustopisha maisha yasiendelee. Kifungu cha pili, nimewambia kifungu cha kwanza cha bid'a ni katika dini. Kifungu cha pili, hapa ndipo wanaposema albid'a hiya idkhalu shay'in fi din wa huwa laysa min ad-din. Sio bid'a ni jambo ambalo halikufanywa na Mtume. Bid'a ni kuingiza jambo katika dini na jambo lile halimo katika dini. Unaongeza ama unapunguza jambo katika dini na jambo lile halimo. Kwa hivyo mwanzo ni katika dini, pili ni lazima tuhakikishe halimo kwenye dini. Kabla hujalekeza kidole kumwambia mwenzako hilo tendo ni bid'a ama wewe ni mubtadi, kwanza una jukumu la kuhakikisha wewe tendo lile limo kwenye dini ama halimo. Na hii si store ya milango na nini utakwenda kufungua uangalie useme hamna. Yataka kupekua Qur'ani na Sunna. Wajua kusema hiki kimo hiki hakimo ni kwa maana wewe wazijua zote zilizomo ndio ujue ambacho hakimo. Sio wajua aya mbili tatu waruka wasema bid'a. Utapewa aya, utapewa sunna, utapewa qaida fiqhia inauthibitisha hayo.
Sasa kwanza tuseme limo ama halimo. Mathalan, nichukue mfano Maulid. Leo katika jambo lina mjadala mkubwa, wanasema kuweka hafla maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wengineo, lakini tubaki hapa, ni bid'a. Kwa maana tumeingiza jambo katika dini na hili jambo halimo kwenye dini. Nataka kuuliza, kweli halimo kwenye dini? Na ile simpleness ninayosema siku hizi, kuna zile lugha za vijana, nipe aya. Sio utasikia shekhe, ipo aya? Hakuna bwana. Ipo hadithi? Hakuna bwana. Umenishinda. Tukianza mantiki hiyo nitakuvua kila ulichovaa utoke uchi hapa. Sasa mimi nitakwambia nipe aya ya hilo shati uliovaa, huna. Nipe hadithi ya hilo shati uliovaa. Nitaanza na wewe, shati, suruali, nini, mpaka tutakutoa uchi hapa. Hizi ni mantiki za kupoteza watu, na si kila mtu barabarani anaweza kuambiwa nipe aya, kwa sababu wewe waswali rakaa mbili asubuhi, unayo aya? Ipo aya inayosema rakaa mbili? Aya imekwambia aqimu salata wa atu zakat. Wewe ukiosha uso wakati wa kutawadha, kama ni mfuasi wa madhehebu ya Imamu Shafi'i, unaambiwa unaosha kutoka manabitu sha'ri tulan ila dhakani, sio? Urefu ni kutoka memeleo ya nyele mpaka kwenye kidevu, na kutoka sikio mpaka nini? Sikio, ala madhhabi Shafi'i. Ala madhhabi al-Imami wanakwambia tulan sawa sawa, lakini ardhan ni baina al-ibham wal-wusta, sio? Chanda gumba na chanda cha kati hapa, kinapofika chanda chako hiki na hiki, huo ndio nini? Ndio uso. Nyote wawili munaosema sikio mpaka sikio na munaosema nini, munayo aya? Aya haijasema. Aya imesema idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, bas osheni uso. Haijakwambia uso ni wapi mpaka wapi, sawa? Alafu niwaulize kitu mimi. Jana mashallah nimeona watu wengi wanajua Kiarabu. Raas ni nini? Raas si ni kitwa? Unaweza kuniambia kitwa kinaanza wapi mpaka wapi? Ha? Anayefuata dhehebu la Imam Shafi hapa akienda kutukua udhu wakati wa mashu ras, anapupusa wapi? Hapa, sio? Ama hivi mankusan. Anayefuata madhehebu ya Imamia anafanya hapo basi. Na aya inasema wamsahu biruusikum, si vichwa vyote. Kwa nini umefanya sehemu ya kitu? Umepata wapi hiyo? Unayo aya? Imo hapo hapo, lakini ataka miwani za kufanya nini? Za kuona. Na shida iko hapa. Hebu leo itukueni, si nyinyi mwasikia Tanzania mwabadilisha katiba, sisi Kenya tumewatangulia na tunawaombea Mungu inshallah iwe katiba mzuri, manake yetu inatuzamisha zaidi kuliko ile ya kwanza. Ala kulli hal, manake ni katiba imesema ugavi wa mamlaka, mimi nasema ni ugavi wa ufisadi. Yani pesa zimekuwa badala ya kujepwa central government, sasa zinajepwa katika kila county sasa. Ala kulli hal, leo ichukueni katiba ya Tanzania, chukueni katiba ya nchi, iwekeni mtaani, barazani. Ni kila mtu aweza kuisoma ile katiba akaielewa, akajua kilichomo na kile ambao. Ukienda kwa wakili atakwambia hilo tendo ulilofanya limo hapa, wewe utalitafuta kuanzia usiku mpaka asubuhi ulipati pale. Pengine liko kwenye harufu tu, harufu moja tu. Pengine nyinyi mwasikia wataalamu kwa wagombanishana waweke must ama waweke nini. Pengine harufu moja tu ya Kiingereza ikiwekwa hii itabadilisha kanuni iwe na maana nyingine, na ikiwekwa hii itabadilisha kanuni iwe na maana.
Ukawakuta maprofesa na wataalamu wamekaa siku tatu wiki wagombana kwenye meza, ni waweke tu ama waweke nini? Wewe mpaka watoka jamaa mnasumbuana, si muweke yoyote bana, mtupatie hiyo katiba. Sasa wewe wazipita tu, umesoma na hii misahafu ya Kiswahili ya tarjuma za Kiswahili, pamoja na kuheshimu huduma za maulamai wetu na ziendelee kurahisisha kuweza watu kuifahamu Qur'an, lakini hatuwezi kubezi elimu ya kufahamu istinbat kwenye tarjuma ya Kiswahili. Ya? Chungeni sana. Mahma kanat adhamatu almutarjim, namna atakavyokuwa yule mutarjim ni mtukufu, ni mwanachuoni, lakini tafsiri ya neno kwa neno la Kiswahili haitoshi kukupa wewe ufanye istinbat. Nataka tuchunge sana. Wamsahu biruusikum. Katika nahwu ilikuwa isemwe wamsahu ruusakum. Kwa nini kumeletwa ba? Inamaanisha nini ba? Ba peke yake inaweza kutoa tafsiri na fatwa tofauti tofauti kwenye hiyo aya. Ndio haya madhehebu mnayoyaona. Hakuna anayefuata Biblia wala anayefuata Qur'ani, watu wote hufuata Qur'ani. Tafsiri ndio wanatofautiana. Mfano leo kuna swala hili, sote twajua katika Uislamu mwanamke akipata ada yake ya mwezi haidh, ni haramu kumwingilia kwa mume na mke. Yasalunaka anil mahid, ha? Qul huwa adha fajtanibu nisaa fil mahid. Wanakuuliza kuhusu haidh, waambie hiyo ni adha. Sitaki kuingia kwenye tafsiri za ulama, adha nini, ni maradhi ni nini. Fajtanibu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake wakiwa katika period yao. Kisha aya mwisho inasema nini? Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna au hatta yataharna. Kuna qiraa mbili. Qiraa maarufu iliyoko kwenye msahafu inasema hatta yatuhurna au yatharna. Kuna na qiraa ina tadhif, wanasema mudhaaf, hatta yataharna, yani te ni mashdud ina shadda na he ina shadda, inasoma yataharna. Tafsiri ya Kiswahili, paka watakate au paka wajitakase. Msiwaingilie paka watakate au paka wajitakase. Ukichukua paka watakate, akimaliza periodi yake hata kama hajaoga haidhi waweza kumwingilia. Yatuhurna bimaana inqita'i dam, damu ikistop haitoki tena, ashakuwa halali. Yataharna ni mpaka yaghtasilna, haitoshi tu inqita'i dam, mpaka uende katika ghuslul haidh ndio uruhusiwe. Na zote qiraa mbili ziko na kuna fatwa tofauti tofauti, na zimejengwa kwenye kuweka shada na kuondosha shada. Bas, ukiweka shada tu umebadilisha tafsiri, umebadilisha fatwa. Ukiondosha shada umebadilisha tafsiri, umebadilisha nini? Fatwa. Hayako basiti hivi. Nipe aya, nipe hadithi, zitu zimo humo humo, vingine vimeingizwa kwenye harufu moja tu. Haya maulidi muliyapata wapi? Kwani tunauliza sisi maulidini kunafanywa nini? Mimi sitaki kuyatetea maulidi kwa jumla kwa kila linalofanyika ndani. Kuna mambo yana mijadala, masala ya dufuf yana mijadala, ya kupiga matari inafaa haifai, na ikiwa yafaa yapigwe nje ya msikiti ama yapigwe ndani. Kuna mijadala mpaka ndani ya madhhabi mamoja kuna mijadala, lakini tulichukue ile sifa za mtumi tu peke yake, kumsifu, kutoa mashairi, kumswalia, kasaid, tuyatukue haya mambo yote yana misingi katika Qur'ani. Haya Mwenyezi Mungu anapokuambia Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kumswalia kuko aina mbili na zote zafaa, lakini ili tukubaliane, nitawapa mfano mwanzo maukubali nyote ndo nirahisishwe kukupa hapa. Sote tunakubaliana kutoa sadaka katika Uislamu inafaa ama haifai? Ni sunna ama si sunna? Muakkada au laysa muakkada? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuna aina mbili za kutoa sadaka. Kuna kila mmoja akiondoka hapa na pesa zake atoe sadaka. Kuna na aina tukajiorganize, tukakusanya pesa zetu zote, tukatengeneza jumuiya, tukaamua kutoa sadaka kwa pamoja. Ni haramu? Ha? Itakuwa hatutoi sadaka? Tutatoa sadaka. Kuna wakati kila mmoja katika sisi anatoa kivyake. Kuna wakati tunaitishana, mathalan matajiri wetu wote wa Dar es Salaam wanatengeneza organization, tunawaambia zakati yenu, khumsi yenu, sadakati yenu yote inawekwa kwenye akaunti moja. Tunatengeneza management committee, tunajua tunaweka statistics, tunajua katika Dar es Salaam tuna mayatima wangapi, nani wangapi, wajane wangapi, fukara wangapi, alafu inapelekwa kiorganization. Haitakuwa hiyo wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ipo. Kwa hivyo ikiwa Mungu ametuambia mswalieni mtume, kuna aina mbili. Kuna kila mmoja amswalie na kuna wakati tunaalikana, tunakuja kukaa, tunaamua kumswalia kwa pamoja. Kuna tofauti mambo haya mawili. Kuna wakati wewe peke yako unakaa unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni sawa. Kuna na wakati unasema jamaa, kwa nini hatujiorganize kama tulivyojiorganize kuifuata ile wa anfiqu mimma razaqnakum, tujiorganize kuitekeleza hii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo sisi twakaa kwenye majlis, tunaalikana pamoja, tunamsifu mtume na kila baada ya muda tunasema sallallahu alayhi wa ali, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kuna tatizo gani hapa? Si nipo tupo hapo hapo tu, sio aya iko. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, nafikiri wakati umeniishia leo, nimewapeleka sana. Mungu anasema kwa rehma za Mwenyezi Mungu na fadhila yake, fabidhalika falyafrahu. Sio Mungu anapokupa fadhila, Mungu anapokuneemesha, Mungu anapokuletea rehma zake. Ukipata rehma, mathalan wewe mfanyi biashara, kazi yako siku hiyo umeamka asubuhi, mambo yameenda sawa, umeona neema ya Mwenyezi Mungu iko wazi, isherekee hiyo neema. Wa amma bi ni'mati rabbika. Na fahadith si kutoka barabarani utangaze tu useme jamaa leo nimepata. Fahadith yani zungumza kimatendo. Kuna mazungumzo ya ulimi, kuna mazungumzo ya nini? Ya kimatendo. Yani watu wakikuona wakuone wewe leo mzuri, wang'aa. Sasa nataka kuuliza, kuna rehma na kuna fadhila na kuna neema iliyo bora kwetu na iliyo mzito kwetu na iliyo kubwa kwetu kama neema ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Hakuna. Kwa hivyo sisi tunaposherehekea tunadhihirisha furaha. Mungu ametuambia ifrahu, dhihirisheni furaha munapokuwa na rehma, na huko anatuambia wama arsalnaka illa rahmatan. Hizo aya zinazungumza. Ama wewe wataka aya ije ya ayyuhalladhina amanu aqimul ihtifala bil maulid, wataka hivyo yani? Takuwa kazi hiyo, mengi hamuna. Namaliza aya ya mwisho, Mwenyezi Mungu atuambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwakum wa aduwa Allah. Jiandalieni katika kuulinda Uislamu wenu, dini yenu na nguvu, min quwwa, nguvu basi. Chaachana nayo. Hii tunasema dharabatil aya qaida amma, imebuni msingi mpana. Sasa quwa Nguvu kila wakati ina nyasila zake. Wakati ule kuwa wewe una nguvu ni kuwa una upanga, una farasi, una fumo, mshale. Wakati wa leo kuwa iko mahali pengine. Leo tunaona hesabu, una rocket ngapi, una ndege za vita ngapi, una helikopta ngapi, una vifaru vingapi, una mpaka mwisho. Sasa unaiona aya imepiga qaida amma, kisha Mwenyezi Mungu amekuja kukuatia katika kila wakati, waingiza kinachoingia, waingiza. Sasa usiniulize bunduki iko kwenye Qur'ani, iko. Mungu ametuambia tutumie bunduki, nakwambia ndiyo ipo. Mungu ametuambia kwenye Qur'ani tutengeneze maroketi, yapo. Aya iko wapi? Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Waila hakuna quwwa ya takbir peke yake. Quwwa anayotaka Mwenyezi Mungu ni takbir, Allahu Akbar, nyuma yake kuwe na wapiganaji. Namaliza. Nabii Allah Musa, Bani Israila walimwambiaje? Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ndio ile mantiki inayotembezwa leo na tukamwatia Allah. Kila kitu tunamwatia nani? Allah. Ndio Bani Israila walimwambia Nabii Allah Musa, bana sisi hatuwezi kupambana na hayo majeshi, we nenda na Mungu wako, kwani nyinyi mnahitaji msaada? Mungu ataka kusaidiwa? Hata kusaidiwa. Nendeni mkapigane, sisi tuko hapa, mkipata ushindi mtakuja kutuambia. Inna hahuna qa'idun. La, lakini sikiliza Ansar wakati wa Badr, Mtume alipokuwa washauri masahaba zake, akainuka mmoja akazungumza, Mtume akamwambia ijlis. Akainuka wa pili akazungumza, Mtume akamwambia ijlis. Mpaka ikafika dauri kwa Ansar, akainuka Saad ibn Abi Ubada, Sheikhul Khazraj. Makabila ya Ansar kwa mawili, Khazraj na Aus, Sheikhul Khazraj. Katika maneno alimwambia Mtume marefu, alimwambia hatutakwambia wewe kama Bani Israila walivyomwambia Musa kwamba idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sisi tunakwambia wewe idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Tunakuhitaji wewe, tunahitaji Mungu na sisi tuwemo kati, tunapigana. Kwa hiyo masala kumatia Allah na nini hayawi, lazima tujiandae. Intansurullaha. Kwa hiyo nafunga ndugu zangu, kitu kiwe bid'a ni katika dini, si katika maisha yetu ya kawaida. Pili, tuhakikishe kwamba hakuna msingi wowote kwenye Qur'ani au kwenye Sunna unaoweza kuregeshwa hichi kitu, kwa sababu ukiweko msingi itakuwa hiko ni katika dini, hujaengeza wewe, umekichukua ndani ya nini? Ndani ya Sunna na ndani ya nini? Ya Qur'an. Sasa suala inatofautiana, mimi na wewe tumevaa miwani aina gani? Wewe waziona aya ndani, saa nyingine mimi sizioni, au mimi naziona wewe uzioni, na tukapigiana kelele. Na ndio yale nilowaambia, utakuwa mjadala wetu ni wa 6 na nini na 9 au wa 7 na 8. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Samahani, nimeongeza kidogo dakika leo. Na pili, ningeomba tusomeni Suratul Fatiha kwa baraka ya majlis kama hizi, kwa niaba ya wale ambao wana haja zao, wagonjwa na kila ambaye yule anamtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake na Mwenyezi Mungu awape shifa, na wale waliosimamisha mambo kama haya Mwenyezi Mungu awabarikie, na Mwenyezi Mungu atuzidishie ilmu tuweze kufaidishana. Al-Fatiha wa qablaha salawat.